Wanashindwa kusimama katika zamu, maana wanatekwa katika anga ya usingizi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati unapoambia Mungu nifanyie ushirika ili kwamba nisikie sauti yako, basi umempatia nafasi Mungu ya kusimama katika moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Laiti Mungu ungekuwa unaweza kumjengea nyumba pale kwa ndio tungesema hii ni nyumba ya Yesu, lakini nyumba yake iko katika roho yake. Bwana asifiwe. Ni yeye ndiye anakuelekeza. Samsoni alipozitumia nguvu zake vibaya, yule mwanamke kahaba akamfanya Samsoni akapitia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo lesoni yako, lakini inakuhamba ya hao kwa ajili ya kukala akubali. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alikuchagua akakuita na jina lako akakwambia njoo, maana nataka nikutumie. Kama Samsoni alivyozaliwa, alipewa nguvu na nguvu zake zikawa kwa kichwa chake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata maneno yako yenyewe yanaweza kutia hukumu. Maneno yako yenyewe yanaweza ni kwa sababu kama haujashiriki maneno yako na Mungu, ni lazima yatakuumia, ni lazima yatakukula ya kumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu aliyesimama katika zamu anaitetea imani yake, maana hataki angamie. Lakini ukianza kuona mtu anaiona imani yake ni dhaifu, anasimama katika vitengo vyengine, ujue ameanza kuibiwa, maana tayari karama ya Mungu imeanza kumwondokea. Bwana asifiwe. Mathayo 11:29 inasema ya kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, maana nira yangu ni laini wala si nzito. Lakini inategemea na ule wakati wako na Mungu ambao uko nao. Haleluya. Haleluya. Wewe unataka hekima, unasema Solomoni alikuwa na hekima. Solomoni aliomba hekima na kitu. Wewe umeomba nini? Bwana asifiwe. Angine toka muza unaanza jambo na mara mulume muza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hekima ya Mungu inapokuwa kwako, uko na nafasi ya kujisimamia, maana katika ulimwengu wa kiroho uko na nafasi ya kuongea na Mungu. Wakati ule wa kitambo Mungu alikuwa anashuka aongea na watoto wake, lakini Yesu alipokuja duniani, alipoondoka, akasema nimewaachia msaidizi, na huyu msaidizi atawafundisha na kuwakumbusha mambo yote niliyowaambia. Na msaidizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu wa Bwana anafanya kazi na wakati wake, maana lazima umuhusishe. Bwana asifiwe. Sio una kiroho sana to wale ninamo. Bwana asifiwe.
Navoya na lugha.
Haleluya. Unapozama katika ulimwengu wa kiroho inategemea umejitenga na nini. Je, uko katikati ya watu au umejitenga uongee na Mungu? Walitafuta Samsoni, lakini Samsoni alikuwa na siri yake, na wewe najua pia uko na siri yako. Bwana asifiwe. Punde tutakapofichua siri yako, hapo ndipo mabadiliko yataanza. Ndio siri ni kale ya wewe. Lakini kama ngoja mwambie kuli mwaka manyanja huma aza male ayo hasa kwa kweli. Kwishi mahomako ndani zisizoima haya. Bwana. Haleluya. Haleluya. Tetea imani yako, umwambie Mungu nisaidie, maana nataka nitembee katika roho, nataka nione mambo katika roho. Nimetamani kusimama katika roho, lakini kuna mambo yananivuta nyuma. Bwana nitie nguvu ili nisimame katika zamu. Bwana anasema njoo tusemezane. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kala wako cha mtu yanakwambia nzo tu bora tumwambie mimi ndana na kaza. Izana. Kana Bwana unaambaje kuna zika kuno kwako. Bwana nabanzo kwa nzo kuno mwana wa kwangu. Furadi utazikubali. Abe vina wasiati. Bwana asifiwe. Lakini waumini tunapenda kupita pita.
Vitu ambavyo hata havieleweki. Just imagine, kasherehe ka siku mwenga kanagwaga imani udziyoitunza mwaka mzima. Kasherehe ka siku mwenga. Siku mwenga. Mba, misamba ikigwa undauka kaheri. Uwe. Bwana asifiwe. Ukigwa undauka hakeyo, si ukale eti undauka na ut'u. Uro ut'u uriokala nao, undakala udzadziseka. Maana huo be k'awendzi changanya changanya. Bwana anakutaka wewe. Hataki urembo wako, hataki nguo zako nzuri, anakutaka wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni ile roho, ndio kitu chake. Naye ukamwambia, "Bwana, unisaidie ili nikae katika roho. Bwana, ninataka niombe katika roho." Kuna watu wanaomba lakini hawaombi katika roho. Maana ile channel ya kuingia katika roho hawana. Bwana asifiwe. Unavoya hata mwisho sikize mwandziwe. Unaanza ukakopera ngoma kuna. Unasikia mwanzo, "Baba, naomba kibali," naomba kibali. Bwana akatoka hapo. Bwana. Haleluya. Kama umeokoka, simama katika nafasi ambayo Mungu ataona huyu mtu yuko na imani ambayo inaweza ikajitegemea. Yuko katika nafasi nzuri ambayo anaweza akapigana vita na akashinda. Samsoni anabeba hema nzima, anaweka kwa bega lake hema lake. Samsoni. Ni nguvu za namna gani? Ilikuwa ni nguvu za kiroho. Hata unakuta alipoanguka, alipokuwa anateswa, Mungu alirudia tena, alimrudia tena Samsoni. Baada ya Samsoni kusema, "Mungu, unisaidie," akaulizwa, "Samsoni, kuna vitu viwili uchague. Nikupatie macho, lakini uwe huna nguvu. Ama nikunyime macho, nikupatie nguvu." Samsoni akasema, "Nipatie nguvu, nijilipize kisasi." Bwana asifiwe. Haleluya. Samsoni akaangusha ukuta mzima, maana alikuwa anajilipiza kisasi. Wagwaga wo ukuta mwenga iye mwenye na yache. Kalani u, mani pakarego macho, mama ndendesa shamba ndairikira. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana anataka utorokee Sodoma, usiende Sodoma, enda katika mahali Mungu anakuambia. Sodoma na Gomora mochwa kwa ajili ya dhambi zao. Dhambi za kwao. Bwana akiangiza sanzala. Leo unaona sanzala kama rekaleza kula hatumi kuhani, ni kazi yenu. Akiangiza sanzala watu. Mazumba na kila kitu. Bwana asifiwe. Anamwambia Lutu, "Hama, maana dhambi za kwao zidzanisinya. Namala niungamize mundu." Ile kitu ambayo inafanya ngoma yako haimaliziki ni kwa sababu ya imani ambayo umesimama. Bwana asifiwe. Ile kitu inafanya hamujamalizika kweli, basi ujue kuna mmoja amesimama katika zamu na imani zao zinakutetea. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa unatingizika katika imani, utaanza kuona mambo ya kukutisha. Bwana asifiwe. Naamini mtu akikala na nguvu za kiroho, hata mambo ga kutisha gakidza, ye adzazipanga kare. Bwana asifiwe. Anamwambira Bwana, "Nachemera madude gaga mana Mulungu wanip'a neema na nguvu." Bwana asifiwe. Hizo nguvu zona zitumiaze. Bwana. Haleluya. Zile nguvu zona zitumiaze. Nguvu za Bwana zipeni Bwana. Haleluya. Yangu ikimahaha, ana kichwa hamtari. Ndo kamata shirika mama. Munahendani ho? Bwana asifiwe. Haleluya. Wa dunia wako na ibada zao, na walio wa roho wako na ibada zao. Watu wa kuokoka wanaabudu kwa heshima, wanatafuta Mungu kwa heshima. Mambo kama okokere toke na watu moka na mboza makiki. Mani mtu akisikira wira tekwa pakata kukusikira na usikira leo. Na rukaka mari kuno na rusha magulu. Hana mwateka kwa mtu ha. Akipanda kama mari. Aliko je? Aliko je? Una wewe kichwa kiti unapenda katikati. Unatafuta nini? Mungu anataka kuongea na wewe, wewe watu kwa mahali kwengine. Sasa ile neema ambayo Mungu anaishukisha kwako inaondolewa mara moja, inapatiwa mtu mwingine. Aliko je? Ukala ukimanya glory zho na mambo ya Bwana, be kuna mwingine adzachacha kukushinda. Angiza makali kamari anamwambia Bwana nena nami. Bwana voya kuno na kunukira. Bwana asifiwe.
Haleluya. Hakuna watu hao hakigonya kudo sawa. Mulungu mwana rinda mwana wana wakafika kitandani kamari. Bwana asifiwe. Tamka hata kama ni maneno mawili. Bwana, ninapumzika, naomba unisaidie, unilinde usiku wa leo, ili kwamba Bwana nikazidi kuendelea na kazi yako. Gago tukanitosha ni manji ni kilo 10. Kamari kalipe Yesu. Kalipe Yesu. Galatia 6:6 inakwambia mwanafunzi namshirikishe mkufunzi wa kwake. Kaisa memago si kalipe Yesu. Unakuta pati una bibida yake hiyo. Sasa una ndogo mwambie nawe. Na pasta kuzile pati ni kwa wewe nawe wana mimi. Bwana asifiwe.